Kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu ambayo yeye anatufanya tuendelee kupumua, kuishi na kuona na kula, kwa sababu kuna wengine sasa hivi wapo kwenye gesi, kuna wengine sasa hivi wanabebwa wanakwenda kuzikwa, kuna wengine wanaumwa. Kwa hiyo kwa uchache tu, kwa wewe Muislamu sema alhamdulillah, na wewe Mkristo sema amin. Mara nyingi ninapoonekana hapa mimi ni kawaida naleta masomo yanayohusiana na tiba, na leo nitaelezea somo moja nzuri sana, alafu pia nitakuja kuelezeni faida ya miti hii ambayo nimeshika hapa mkononi. Hii miti ina faida kubwa na ina kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu, hususani sisi watoto wa kiume, na hili imekuwa tatizo na janga kubwa sana. Somo ambalo nilikuwa nataka nielezee leo linahusiana na mambo ya mvuto, mambo ya mvuto. Leo mtu akipiga simu, sio kwangu tu, kwa waganga wengi, kwamba nimehangaika kwa waganga wengi kutibiwa, lakini hakuna nilichofanikiwa, nimepoteza pesa yangu. Sasa tunataka kujiuliza kwamba waganga au dawa hakuna au tatizo nini? Kwa utafiti wangu nilichokuja kugundua kwamba watu wengi wanataka kufanyiwa dawa lakini imani hawana. Watu wengi wanataka kufanyiwa dawa lakini imani hawana. Sio kwamba uganga hamna, uganga upo, ila wafanyiwa uganga ndiyo hawapo. Leo wengi wanateseka kwa kukosa imani. Unaona mizizi iliyoshika hii, hii ni mizizi. Mtoto wa kiume ukinywa, hata kama ulikuwa usimamishi, utasimamisha. Yule ambaye anafika kileleni haraka, dakika 2, 5, 15 ukishafika tayari, kurudia tena ni ngumu. Sasa hii ukinywa unaweza ukarudia zaidi na zaidi, inakupa msisimko wa mapenzi miti hii hapa. Lakini sasa unaweza kumpa mtu mwingine akaidharau, akaona sio miti, akaitupa au akaiona haina maana. Sasa tiba ya asili inaendana na imani, ndio maana inaitwa tiba ya kiroho. Kiroho yani kama maombi, unapokwenda kanisani au msikitini ukaomba dua, na ndio tiba ya asili hivyo hivyo, ndio maana inaitwa matambiko na kiroho. Sasa ni shida yangu kubwa kuelezea mvuto. Mvuto ni nini? Mvuto, kila mtu ana mvuto, lakini mvuto unakuja kuharibiwa katika maisha yetu. Hata watoto wadogo nao wanaharibiwa mvuto, na wanaoharibu mvuto ni wachawi, majini na mizimu. La hasha, kwa matakwa yao. Inawezekana umeikosea mizimu ya kwenu, inaharibu mvuto, usiwe na mvuto. Majini yako mwenyewe au majini ya kutumwa na watu au wachawi au mizimu michafu. Sasa hili huwe na mvuto, ujitengeneze huwe na mvuto. Cha kwanza unatakiwa ujue vitu vitatu. Kipi kinachosababisha usiwe na mvuto? Majini, mizimu au wachawi. Ukishaelewa hicho kitu hicho, ndio unatakiwa ukitibu. Sasa kama ni mzimu, unatakiwa uoge dawa za kufukuza mizimu michafu. Na kama ni majini, basi unatakiwa kuoga dawa ambazo zinakimbiza majini wachafu. Na kama ni wachawi, basi unatakiwa uoge dawa ambazo zinakwenda kukimbiza uchawi uliokopo ndani ya mwili wako. Sasa dawa hizi ni zipi? Kwa sababu kuna mafungu matatu. Kwa hiyo kukuelewesha vyote inakuwa ni ngumu. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, ni MBUI CHAWAGI au Kapilima Wizard. Unaweza ukanifollow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Wizard au Dr. Kapilima. Facebook nitafute kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na MBUI CHAWAGI, Siri ya Mitishamba au MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba au Dr. Kapilima. Lakini nakukaribisha group letu la WhatsApp ambao utalipia shilingi 5,000. Baada ya hapo utatuma ujumbe WhatsApp kwa 0763220257, 0763220257, utasema niunge. Lakini pia unaweza ukani kwa 0686 382 619, 0686 382 619. Pia utanipata kawaida na WhatsApp. Gongo la Mboto Mwisho ndiko duka letu linakopatikana. Ukihitaji dawa za jumla za rejareja, karibu pale Gongo la Mboto Mwisho. Lakini ofisini kwetu pia ni Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Nashindwa kukwambia kama ni Mombasa ni wapi, lakini kama unataka kumshinda kuonana na mimi ofisini, nipigie simu nitakuelekeza, kwa sababu bado tunakaa katika nyumba za kupanga. Ina maana siku yoyote tutahamisha ofisi. Sasa nikikwambia sehemu fulani utakalili hapo hapo, lakini kwa sasa napatikana Gongo la Mboto, maeneo ya Mombasa. Ukishuka hapo Mombasa ukinipigia simu nitakwambia uje mpaka wapi, utanipata ofisini kwangu. Na kawaida yetu sisi ni kutoa elimu. Basi kama ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe, ulike, kukomenti na kushare. Sasa ukitaka kuondoa nuksi, Ukitaka kukimbiza ubaya au hasadi iliyopo ndani ya mwili wako, chukua ufuta utwange, chukua asali changanya kwenye ufuta, chukua mdaula changanya kwenye ufuta, alafu chukua ile uwe unajipaka katika mwili wako, unajisugua katika ukiwa umekaa kwenye kitambaa cheupe, alafu baada ya hapo unakwenda kuoga. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaondoa nuksi na mabaya na mvuto utakuwepo. Na somo letu la leo lilikuwa linazungumzia mvuto, lakini kupotea kwake mvuto inakuwa vipi kwa njia hizo tatu. Endelea kufuatilia masomo yangu, nitakuja kufundisha jinsi ya kuvuta mvuto na kuondoa vitu vibaya kwa kupitia njia hizo tatu, kwa sababu kila njia hapo ina dawa yake. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Tree. Kapilima is never long.